Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faslun fi islamihi radiyallahu anhu, ndipo tulipo. Fasli hii itatufunza kusilimu Sayyidina Abu Bakar, radhi za Allah ziende kwake. Akhraj at-Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihihi an Abi Sa'id al-Khudri. Amepokea Imamu Tirmidhi na Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri qala qala Abu Bakar, Abu Bakar amesema, alastu haqa an-nas biha, je, mie si ndiye mwenye haki ya kustahiki zaidi kuliko watu wengine kuwa na ukhalifa? Au hivi mie si mwenye haki mno na huo ukhalifa? Ay al-khilafa awwala man aslam, je, mie si wa kwanza kusilimu? Alastu sahiba kadha, mimi si hivi. Alastu sahiba kadha, mimi si mwenye sifa hii na hii na hii. Hadithi sahihi, rawahu Tirmidhi. Wa akhraja Ibn Asakiri, Ibn Asakiri amepokea min tariq al-Harithi an Ali radiyallahu anhu qala awwalu man aslama min ar-rijali, wa mwanzo aliyosilimu katika watu wazima waliobalegha kabisa Abu Bakar. Wa akhraja Ibn Abi Khaythama bisanadin sahihin an Zaid ibn Arqama qala awwalu man salla ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr as-Siddiq, wa mwanzo aliyoswali na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr as-Siddiq. Wa akhraja Ibn Sa'd an Abi Arwa ad-Dawsi as-Sahabi radiyallahu anhu qala awwal man aslama Abu Bakr as-Siddiq, wa mwanzo aliyosilimu na Abu Bakr as-Siddiq. Wa akhraja at-Tabarani fi al-Kabiri wa Abdullah ibn Ahmad fi Zawaid az-Zuhdi an ash-Sha'bi kutoka Sha'bi qala sa'altu Ibn Abbas, nilimuuliza Abdullah ibn Abbas, ayu nnasi kana awwalu islam, ni mtu gani hasa alikuwa wa mwanzo kusilimu? Qala Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr as-Siddiq bwana. Alam tasmaa qawla Hassan ibn Thabit, hivi wewe hujasikia ile kauli ya Hassan ibn Thabit wewe? Idha tadhakkarta shajwan min akhi thiqatin fadhkur akha Aba Bakrin bima faala. Idha tadhakkarta shajwan, hapo mkumbuka kwa huzuni ndugu yako mwaminifu, fadhkur akhaka, basi mkumbuke ndugu yako Abubakar, bima faala, kwa aliyofanya. Khairul bariya, ndio mbora wa viumbe, atqaha, na mcha Mungu, wa adalaha, na ndio mwadilifu, illa nabiyya, ukimwondoa tu mtume basi ni yeye. Wa aufaha bima hamala, na ni mwenye kutekeleza alicho kichukua. Wathani attali almahmudu mashhaduhu, awwalu nnasi minhum sadaqa ar-rusula, na ndio mtu wa mwanzo katika wao wamekubali mitume. Wa akhraja Abu Nuaim, Abu Nuaim ampokea an Furat ibn Saibi qala sa'altu Maimuna ibn Mahran, muuliza Maimun ibn Mahran, qultu Aliyun afdal indaka am Abu Bakar wa Umar, hivi Ali ndio bora kwako au Abu Bakar na Umari? Qala fartaida hatta saqatat asahu min yadihi, fartaida hatta saqatat asahu min yadihi, akatetema mpaka ikaanguka fimbo yake kutoka mikononi mwake. Thumma qala, kisha akasema, ma kuntu adhunnu, kwa kweli sikuwa ninadhania, an abqa ila zamani, kwamba nitabaki mpaka ufike muda tuadilu bihima, utaopimishwa kuwa huyu ni bora kuliko huyu. Sikuwa nataraji kuwa nitafika muda huu. Lillahi darruhuma kana ra'sul islam, Lillah ni kiapo, lakini lillahi darruhuma,
Ni kiapo Roma,
Allah awalipe kwa wema.
Allah kwa wema, Allah walipo kana rasul Islam, walikuwa ndio ya Uislamu.
Lillahi darruhuma, Allah awalipe kwa wema. Kana rasul Islam, walikuwa ndio nguzo kuu ya Uislamu. Qultu fa Abu Bakar kana awwala islaman ama Ali.
Qultu fa Abu Bakar kana awwala islaman ama Ali.
Akasema hivyo mwanzo kusilimu alikuwa ni Abu Bakar au nini Ali?
Kasema hivyo mwanzo kusilimu alikuwa ni Abubakar au nini Ali?
Qala wallahi laqad amana Abu Bakar bin Nabii sallallahu alaihi wasallam zaman Bahira rahibi.
Wallahi amana Abu Bakar bin Nabii sallallahu alaihi wasallam zaman rahibi.
Abu Bakar alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kile cha yule mtawa yule aliyokuwa Mtume alipokuwa anakwenda kule kufanya biashara akakutana naye kule Rahib Bahira yule, wakati ule hina marra bihi, alipompitia.
Bakar alimwamini sallallahu alaihi wasallam katika tawa yule aliyokuwa anakwenda kule biashara Bahira yule wakati ule marra bihi, alipompitia.
Wakhtulifa fi bainahu wa baina Khadija, lakini wametofautiana kati ya Abu Bakar na Khadija, nani aliosilimu mbele?
Wakhtulifa fi wa baina Khadija, lakini wametofautiana kati ya Khadija, nani alisilimu mbele, ankahaha iya mpaka Mtume akamuoa.
Hata ankahaha iyahu, mpaka Mtume akamuoa. Wadhalika kulluhu qabla an yulada Ali, haya yote ya kusilimu yalikuwa kabla hata Ali bado hajazaliwa.
Wadhalika yulada Ali, haya yote kusilimu kabla Ali bado hajazaliwa.
Waqad qala innahu awwalu man aslama khalaiq min as-sahabati wat-tabi'in wa ghairihim, wamesema wa mwanzo aliosilimu
Awwal man aslama khalaiq min as-sahabati wat-tabi'in, wa mwanzo aliosilimu
wamesema hayo makundi mengi tu ya masahaba na tabiina na wengine.
sema hayo makundi mengi tu ya masahaba tabiina na wengine, baadhi alayhi, bali wengine wamedai kwamba imefungika hilo.
Bali daa ba'dhum al-ijma' alayhi, bali wengine wamedai kwamba kuna ijma' imefungika hilo. Wakila awwalu man aslama Ali, na kuna kauli nyingine nasema wa mwanzo kusilimu ni Sayyidina Ali kuliko Abubakari.
Aslama Ali, na kuna kauli wa mwanzo kusilimu Sayyidina Ali kuliko Abubakari.
Wakila Khadija, kuna kauli nyingine nasema ni bibi Khadija.
Wakila Khadija, kuna kauli ni Bibi Khadija.
Wajumia baina al-aqwal,
Al-aqwal,
na zikatumiwa kwa pamoja kati ya hizi kauli zote hizi, bi anna Aba Bakar, kwamba Abu Bakar awwala man aslama min ar-rijali, katika watu wazima wa mwanzo kusilimu Abu Bakar.
na pamoja kati ya hizi kauli zote hizi, anna awwala man aslama min ar-rijal, wazima wa mwanzo Abubakar.
Wa Ali awwala man aslama min as-sibyan, na Ali katika wa mwanzo kusilimu kwa upande wa watoto.
Man aslama min as-sibyan, na Ali katika wa mwanzo upande wa watoto.
Wa Khadija awwala man aslamat min an-nisa, na bibi Khadija ndio mwanzo aliosilimu katika wanawake.
Awwala man aslama min an-nisa, na Bibi Khadija ndio mwanzo alisilimu katika wanawake.
Wa awwal man dhakaraha, na wa kwanza alieleza matumizi haya aljama Imam Abu Hanifa na Imam Abi Hanifa rahimahullah, akhrajahu anhu, impokelewa kutoka.
Man dhakaraha, na kwanza alieleza matumizi haya aljamaa Imam Abu Hanifa rahimahullah, akhrajahu anhu, impokelewa kutoka.
Wa akhraja Ibn Abi Shayba wa Ibn Asakiri an Salim ibn Abi Ja'di qala qultu li Muhammad ibn al-Hanafiyya, sema kumwambia Muhammad, hal kana Abu Bakar awwal alqaumi islam, hivi Abu Bakar alikuwa ndo mtu wa mwanzo kusilimu?
Abi Shayba wa Ibn Asakiri Salim ibn Abi Ja'di Muhammad ibn Hanafiya, kumwambia Muhammad, kana Abu Bakar awwal Bakar mwanzo kusilimu?
Qala la, akasema hapana.
Qala la, hapana.
Qultu fima ala Abu Bakar,
Qultu ala Abu Bakar
fima ala Abu Bakar, ni kwa jambo gani
Abu Bakar jambo gani
alipata ubora Abu Bakar wasabaka na akatangulia, hata
Abu Bakar sabaka na akatangulia, hatta
la yudhkara, mpaka hakuna anayetajwa ahadun yoyote ghairu Abi Bakar, qala li'annahu kana afdalahum islaman min hini aslama hatta lahiqa bi rabbih, alikuwa ni mbora wa watu waliosilimu, aliendelea na ubora huo mpaka alipofariki.
yudhkara, mpaka anayetajwa kana islaman min aslama hatta lahiqa bi rabbih, bora wa watu waliosilimu, aliendelea na ubora huo mpaka hivyo hivyo alikuwa Sayyidina.
Hivyo hivyo alikuwa Sayyidina Abubakar. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wa akhraja Ibn Asakiri bisanadin jayyidin an Muhammad ibn Sa'd ibn Abi Waqqas an ibn Muhammad ibn Sa'd ibn Abi Waqqas annahu qala li Abi Sa'd, mwambie Abi Sa'd, akana Abu Bakar as-Siddiq awwalukum islama, hivi Abu Bakar Siddiq alikuwa ndo mtu wenu wa mwanzo wa kusilimu?
Ibn Asakir Muhammad ibn Sa'd ibn Abi Waqqas Anas ibn Sa'd ibn Abi Waqqas annahu qala li Abi Sa'd, mwambie Abi Sa'd, kana Abu Bakar as-Siddiq Islam, hivi Abu Bakar Siddiq alikuwa mtu wenu wa mwanzo wa kusilimu?
Qala la, hapana, walakinahu aslama qablahu akthar min khamsa, walisilimu kabla yake zaidi ya watu watano.
Hapana, lakinahu aslama qablahu akthar min khamsa, zaidi ya watu watano.
Walakin kana khayrana islama, lakini alikuwa ndo mbora wetu wa kusilimu.
Khairana Islam, lakini ndo mbora wetu wa kusilimu.
Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri anasema wadhahiru anna ahla baitihi sallallahu alayhi wasallam, kauli ya wazi kwamba familia ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amanu qabla kulla ahadin, walisilimu na kumwamini mtume kabla yoyote yule.
Qala Ibn Kathir anasema anna ahla baitihi sallallahu alaihi wasallam, ya wazi kwamba familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amanu qabla kulla ahadin, walisilimu na kumwamini mtume kabla yoyote yule.
Zaujatuhu, kwanza mkewe Khadija ni bibi Khadija, wa maulahu, na mwacho huru wake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam Zaid bin Thabit yule, wa zaujatuhu, na mke wake huyu Zaid Ummu Ayman, wa Ali na Sayyidina Ali wa Waraqa.
Mkewe Khadija, maulahu, huru wake sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Thabit yule, wa na mke wake huyu Zaid Ummu Ayman, Ali na Sayyidina Ali wa Waraqa.
Intaha.
Intaha.
Wa akhraja Ibn Asakiri an Isa ibn Yazida qala qala Abu Bakr as-Siddiq, Abu Bakr as-Siddiq anasema
An Isa Yazid qala Abu Bakr Siddiq anasema
kuntu jalisan bifinai al-Kaaba, mimi nilikuwa nimekaa kwenye uwanja wa al-Kaaba.
uwanja wa Kaaba,
Wa kana Zaidu ibn Amr, na alikuwa Zaid ibn Amr ibn Nufail qaida, alikuwa amekaa.
kana Zaidu ibn Amr ibn Nufail alikuwa amekaa, Umayya
Famarra bihi Umayya, akapita Umayya ibn Abi Salt.
Abi Salt,
Faqala, akasema kaifa asbahta ya baghi alkhair, umeamkaje ewe mtaka khairi?
faqala, akasema baghi alkhair, umeamkaje ewe mtaka khairi?
Qala bi khair, amka salama alhamdulillah.
Qala bi khair, amka salama alhamdulillah.
Qala hal wajadta, hiyo khairi umepata?
Qala hal wajadta umepata?
Qala la.
Qala la.
Qala kullu dainin yawma alqiyamati illa ma qada Allahu fil haqiqati buru,
Qala yawm alqiyamati illa ma qada Allahu fi haqiqati buru,
kila deni litalipwa siku ya Kiyama isipokuwa lile lilohukumu kwa Mwenyezi Mungu kwa hakika vizuri.
kila deni litalipwa ya Kiyama isipokuwa lile kwa hakika vizuri.
Ama inna hadha an-nabiy alladhi yuntadharu minna au minkum, ama huyu bwana anasema, ama huyu mtume
Hadha an-nabiy alladhi yuntadhar au minkum, mtume
anayengojelewa atakuwa anatoka atatokana na nyinyi au na sisi, atatokana kwetu au kwenu?
anayengojelewa atakuwa anatoka na nyinyi au na sisi, kwetu au kwenu.
Qala walam akun sami'tu, Abubakar akasema mimi sikusikia kabisa kabla dhalika, kabla yapo binabiyin yuntadhar, kwamba kuna mtume anangojwa, wayubathu, na anatumwa.
Qala walam Abubakar akasema kabla dhalika, kabla yapo nabii yuntadhar, kwamba kuna mtume yubathu na qala
Qala fakharajtu ila Waraqa ibn Nawfal, nikatoka mimi nikaenda kwa Waraqa ibn Nawfal.
ila Waraqa ibn Nawfal, nikaenda kwa Waraqa ibn Nawfal.
Umeona huyo, wakana kathira an-nadhar ila samana, alikuwa anasoma vitabu vya Allah.
Umeona huyo, kana kathira an-nadhar ila samana, alikuwa anasoma vitabu vya Allah.
Kathiru qadri, alikuwa anahema
Kathiru qadri, alikuwa anahema
na kufikiria.
kufikiria.
Fastawqaftuhu,
Tuhu,
nikamsimamisha.
nikamsimamisha.
Thumma qasastu alayhi alhaditha, kisha nikamhadithia, nikamuelezea mazungumzo haya.
Alayhi alhadith, nikamuelezea hadithi.
Faqala naam ya ibn akhi, ni kweli mtoto ndugu yangu, kuna mtume.
Qala naam ya ibn akhi, ni kweli mtoto ndugu yangu mtume, inna ahlul kutubi, sisi ni ahlul ulum na elimu.
Inna ahlul kutubi, sisi ni ahlul, watu wa vitabu, wal ulum na elimu. Ni kweli hayo kwamba kuna mtume.
Ni kweli hayo kwamba kuna mtume, illa hadha an-nabiy, mtume huyu alladhi awsat al-arabi nasaban, anangojelewa
Illa anna hadha an-nabiy, isipokuwa mtume huyu alladhi yuntadharu min awsat al-arabi nasaban, anayengojelewa ni mwenye nasaba bora kwa Waarabu.
bora kwa Waarabu, walia
Walia ilmu bin nasab, na mimi nina elimu ya nasaba.
ilmu bin nasab, na mimi elimu ya nasaba.
Wa qaumuka awsatul arabi nasaba, na watu wako ndio watu wa nasabu bora ya Waarabu.
Wa arabi nasaba, na watu wako ndio watu wa nasabu bora ya Waarabu.
Qultu ya ammi, akasema ami yangu.
Qultu ya ammi, ami
Na nakumbuka kama tulivyosema Sayyidina Abubakar ana mahusiano ukoo wake na Mtume, sawa?
Sayyidina Abubakar na mahusiano ukoo wake na Mtume, sawa?
Anamwambia ukoo wako ndio wenye nasabu bora ya Waarabu.
Anamwambia nasabu bora ya Waarabu.
Qul ya ammi, e ammi, wama yaqulu an-nabi, kitu gani atasema huyo mtume?
Wama yaqulu kitu gani atasema huyo mtu?
Qala yaqulu ma qila lahu, huyo mtume atakachokisema ni alichoambiwa aseme, ndio atachosema.
Ma qila lahu, mtume atachosema, illa annahu la yadhlimu, isipokuwa yeye wala yudhalamu wala hadhulumiwi.
Illa annahu la yadhlimu, isipokuwa yeye hadhulumu, wala yudhalamu, wala hadhulumiwi. Falamma bu'itha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipotumilizwa mtume, amantu bihi wa saddaqtuhu, mimi nilimwamini Abubakari na nikamsadikisha kuwa kweli.
Falamma bu'itha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume, amantu bihi wa saddaqtuhu, nilimwamini Abubakar na nikamsadikisha kuwa kweli.
Waqala Ibn Ishaqa hadathani Muhammad ibn Abdi Rahman ibn Abdullah ibn al-Husayn at-Tamimi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mtume sema ma da'awtu ahadan ila al-islam, hakuna mtu niliyemlingania aje katika Uislamu, illa kanat lahu anhu kabwa, isipokuwa alikuwa na ugumu na kusita, wataraddudu na kusita, wanadharu na kutafakari, illa Aba Bakar, isipokuwa Abu Bakari hakuwa hivyo.
Ibn Ishaq hadathani Muhammad ibn Abdi Rahman ibn Abdullah ibn al-Husayn Tamimi sallallahu alaihi wasallam qala, ahadan ila al-islam, aje katika Uislamu, illa kana anhu alikuwa na ugumu na kusita, wataraddud na kusita, wanadharu na kutafakari, illa Aba Bakar, isipokuwa Abu Bakari hakuwa hivyo.
Wa hakama anhu hina dhakartuhu, na hakukawia pale nilipomweleza kuhusu dini, wataraddada fihi, na hakusita.
Hakama anhu hina kukawia pale nilipomweleza dini, taraddada fihi, na hakusita.
Qala al-Bayhaqi wa hadha li'annahu kana yara dalail an-nubuwah, na yeye alikuwa anaona huyu dalili za utume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad, wa yasma'u atharahu qabla da'wati, na akisikia athari zake kabla ya kumlingania.
Qala al-Bayhaqi wa hadha dalail an-nubuwah, anaona dalili za utume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, atharahu qabla da'wati, akisikia athari zake kabla ya kumlingania.
Fahina da'ahu, alipomlingania, kana qad sabaqa lahu fihi, akawa tayari kashatangulia tafakuru,
Daahu, alipomlingania, kana sabaqa lahu fihi, akawa tayari kashatangulia tafakuru,
tafakari wa nadharu, na kwa maana moja.
tafakari wa nadharu, kwa maana moja.
Fa aslama fil hali, akasilimu wakati ule ule alipolinganiwa.
Fa aslama fil hali, akasilimu wakati
Thumma akhraja an Abi Maisara anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha baraza, Mtume alipokuwa akitoka nje, samia mayunadihi, anasikia mtu anamuita ya Muhammad.
Thumma akhraja an Abi Maisara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha baraza, Mtume alipokuwa akitoka nje, samia mayunadi, anasikia mtu anamuita ya Muhammad.
Fa idha samia sauta, akisikia sauti, wala hariban, anaondoka hali ya kukimbia.
Sauta, akisikia wala hariban, anaondoka hali asarra dhalika, Mtume
Fa asarra dhalika, Mtume akamweleza kwa siri hilo Abubakar.
akamweleza kwa siri Abubakar wakana sadiqan lahu fil jahiliya, Abubakar alikuwa ni rafiki wa Mtume katika kipindi cha kabla ya Uislamu.
Wakana sadiqan lahu fil jahiliya, na Abubakar alikuwa ni rafiki wa Mtume katika kipindi cha kabla ya Uislamu. Wa akhraja Abu Nuaim wa Ibn Asakiri an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema ma kallamtu fil islami ahada, hakuna yote nilizungumza naye kuhusu kuingia katika Uislamu, illa aba, isipokuwa aligoma na alikataa.
Abu Nuaim Ibn Asakiri an Ibn Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema ma kallamtu fil islam ahad, hakuna yote niliyozungumza naye kuhusu kuingia katika Uislamu illa aba, isipokuwa aligoma na alikataa.
Alayya aba alayya, alinikatalia.
Aba alayya, alinikatalia.
Warajaani alkalama, na akanirejeshea maneno vile vile kwenda, illa ibna Abi Quhafa, isipokuwa mtoto wa Abi Quhafa ambaye ni Abu Bakar.
Kalama, na akanirejeshea maneno vile, illa ibna Abi Quhafa, isipokuwa mtoto wa Abi Quhafa ambaye ni Abubakar, fa inni lam ukallimhu fi shay'in illa qabla, kumsemesha isipokuwa chochote isipokuwa alikubali.
Fa inni lam ukallimhu fi shay'in illa qablahu, huyu sikumsemesha isipokuwa kwenye kitu chochote isipokuwa alikubali. Wastaqama alayhi, na akasimama imara kwenye hicho.
Wastaqama alayhi, akasimama imara kwenye hicho.
Wa akhraja al-Bukhari an Abi Dardai qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hal antum tarikuna li sahibi, hivi ninyi mmeniachia rafiki yangu?
Bukhari qala sallallahu alayhi wasallam hal antum tarikuna li sahibi, ninyi mmeniachia rafiki yangu, hal antum tarikuna li sahibi ayuha nnas, ninyi watu, rasulullah ilaikum, kwamba mimi jamian, ilaikum jamian, kwa watu wote.
Hal antum tarikuna li sahibi inni qultu ayuha nnas, mimi nilisema e ninyi watu, inni rasulullah ilaikum, kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu jamian, kwa watu, ilaikum jamian, kwa watu wote nyinyi. Faqultum, nyewe mkasema kadhabta, unasema urongo wewe.
Nyewe mkasema
Waqala Abubakar, Abubakar akasema sadaqta, umesema kweli.
urongo wewe. Waqala Abubakar, Abubakar akasema sadaqta, kweli.
Na hadithi hiyo amepokea Imamu al-Bukhari.
Na hadithi hiyo pokea Imam al-Bukhari.
Wallahu a'la wa a'lam.
Wallahu a'la wa a'lam.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa leo.